Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Watu wa Mungu, Mungu ni pendo, na amesema anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Lakini kazi inayofanyika na huyu Mungu baina ya kwako wewe ambaye una upendo na yeye ni ibada ya moyoni. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Jitahidi sana kuandaa huo moyo wako ili Mungu umpe nafasi afanye ibada pamoja na wewe. Kilio chako akiondoe, shida yako aimalize. Watu wa Mungu, shida zetu Mungu hawezi akazimaliza kimwili, anazimaliza kiroho kwa kupitia mioyo yetu. Lakini tusisahau yeye ni ufahamu. Kwa hiyo ukimpa nafasi ndani ya moyo wako, utakuwa wewe tayari umefunguka kiufahamu. Hutakwenda kwa waganga na matatizo ulionayo. Hutakwenda kwa waganga, hutaenda kutambika, hutaenda kuwafanyia ibada bibi zako wale wafu, hutakwenda. Tunakwenda leo hii kwa waganga wa kienyeji, tunakwenda kufanya ibada za wafu, ni kwa sababu ufahamu wetu umefungwa. Lakini Kristo baada ya urejeo wake, miaka 1000 ya kutawala na kumiliki, tumepokea ufahamu. Hatutakwenda tena kuabudu miungu, hatutaenda tena kupeleka matatizo kwa wafu babu zetu. Mtu wa Mungu, wewe unahangaika na biashara, wewe ni maskini, mganga anakushauri uende ukajengee makaburi, ukawatolee sadaka babu zako kwamba watakupa utajiri. Kumbuka babu yako huyo unaenda kumwomba utajiri, anao utajiri? Naomba mnielewe. Yeye mwenyewe babu yako enzi zake alikufa na magonjwa, halafu wewe umebanwa na magonjwa, unaenda makaburi ili babu yako akuponye. Kwa nini hakujiponya yeye? Kwa kuwa Yesu ambaye ni Kristo amerejea, tunaufahamu, mtanielewa ninalowafundisha. Tunamwendea Yesu wa urejeo ni kwa sababu anacho cha kutupa. Sifa namba moja ya kwake ambayo dunia nzima inatakiwa kukiri, alikufa akafufuka. Je, babu yako? Muulize jirani yako, babu yako alikufa akafufuka? Anasemaje jirani? Hajafufuka. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini? Ndio maana Mungu anatukataza tusiabudu wafu. Kwa nini? Hawana faida, hawana chochote cha kutusaidia. Tunajivuna na Yesu wa urejeo ambaye ni Kristo aliyokufa akafufuka, ni kwa sababu yu hai. Manake aliyashinda matatizo. Angekuwa hajafufuka wala tusingesimama. Kufanya nini wakati babu zetu wapo? Si uko sawa na babu zetu? Mnanielewa? Angekuwa Yesu ule wakati alipokufa akufufuka, wala tungemhubiri wa nini? Kwa sababu hata babu zetu walikufa hawajafanyaje? Tunamhubiria yeye kwamba ni zaidi ana nguvu ya kufanya lolote, ni kwa sababu Alikufa akafufuka. Lengo na kusudi katika ujumbe wa leo, ufahamu tu kwanza kwamba kimbilio la mwanadamu katika shida, dhiki na matatizo ni kwa Kristo. Na si kila mahali utakapoona msalaba ukajua yupo Kristo. Panahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu uipe nafasi ndani ya moyo wako. Lakini tusisahau Roho Mtakatifu anakaa palipo patakatifu. Kwa hiyo sifa namba moja, tengeneza utakatifu ndani mwako. Ujumbe tulionao leo unasema Mungu yupo kwa sababu shetani yupo. Mungu yupo kwa sababu naye shetani yupo. Katika huu ujumbe wa leo nataka niwajenge kwa njia ya imani kwamba tatizo linapokujia unatakiwa ujiamini. Kwa nini unatakiwa ujiamini? Ni kwa sababu Yesu wa urejeo yupo. Ni kwa sababu Yesu alikufa akafufuka. Watu wa Mungu, tatizo lolote linaloachiliwa kuja kwako, lengo na kusudi la shetani ni kuachilia mauti kwako. Ndio maana mnaona watu walio wengi, jamii walio wengi wanakunywa sumu. Ukimuuliza ni kwa nini, maisha mimi kwangu ni magumu. Sio mimi, wao wanaosema. Kwa hiyo changamoto yote inayokupata chini ya jua inalenga kukupoteza. Lakini ninachotaka kusema zaidi kwamba wewe ambaye una imani ya kiwango cha juu kwa sababu ya Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, hata likifika hilo tatizo au changamoto kwako lipokee, ni kwa sababu nguvu ya kuliondoa hilo tatizo unayo. Wengi tuliokoka, tatizo linapofika ndio tunachanganyikiwa. Tunasahau kwamba kuna mwana wa Mungu yupo kwa ajili yetu. Ndio maana watu wanakimbilia mawaganga, wanakimbilia kwenda kuabudu miungu, ni kwa sababu ya hofu ya mauti. Naomba nielewe vizuri. Tatizo lolote linapokuingia, kitu cha kwanza ni hofu unaipokea ya mauti. Sasa mimi nakushauri, tatizo linapokuingia tulia, usichanganyikiwe, usiogope. Kwa nini nasema usiogope? Kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo yupo. Sifa namba moja, alikufa akafufuka. Kumbukeni, aliishinda nini? Mauti, ambayo ndio chanzo cha hiyo changamoto ambayo imetumwa kwako. Mtume, mimi mtoto leo. Yesu ameenda wapi? Huyo mtoto changamoto imerushwa usiku, wamelenga mauti. Na wewe umeokoka, unatetemeka. Unajua asili ya shetani, namna anavyotenda kazi. Shetani anatazamia kwa Mungu anasema nini. Leo nimekufundisha haya.
Shetani atakachokifanya anaenda kuachilia kwako leo. Je, kila alichofundisha mtume wako umekipokeaje? Leo watu wa Mungu tutajaribiwa. Wewe umesema ni Wakristo wa urejeo, wa kutawala na kufanyaje? Leo yatakupata. Naona watu wanageuzana geuzana. Mtafanyeje? Ndio asili ya shetani. Ndio maana ujumbe unasema Mungu yupo kwa sababu shetani naye yupo. Kwa hiyo Mungu wa kwako, Mungu wa Mwansasu uliyemwamini, ili ajidhihirishe kwako lazima tatizo liingie kwako. Sasa kama unakimbia matatizo, Mungu wako ataona na mimi na ama mjua wewe unaenda wapi bwana wewe bwana, kae tulia. Mungu uliyemwamini wa Mwansasu yuko kwenye huu mji, uende wapi? Uende wapi? Naomba mnielewe. Na wajenga ujasiri wa namna ya kupokea tatizo. Tunalipokea tatizo ni kwa sababu tunaamini kwamba Mungu wetu tunayemtegemea kuondoa roho ya mauti yu hai. Uhai wake manake yuko ndani mwako. Wengi wanaanza kulia, huyu Mungu. Mungu ni asili yake. Ni asili yake. Ni asili yake. Mnajua tunaposema Mungu na uokovu ni kwamba Mungu anajifunua kwa kupitia wewe. Na haumwi. Na kama haumwi, ugonjwa unapoingia ndani mwako hauwezi ukakuzuru kwa sababu aliyomo yeye si mgonjwa. Shetani anakuja kukupima ili kujua huyo Mungu wa Mwansasu unayemhubiria barabarani ukipita unaye. Mungu naye anaweza akakuacha na tatizo kwa muda mchache akijaribu kujua kwamba hivi kweli wewe unaniamini. Mnaona? Mungu anakuacha kama vile hayupo, naye anakupima. Huyu kweli anayesemaga mimi bila Mungu wa Mwansasu. Shetani naye anaachilia roho ya mauti jaribu kwako ili ajue yule unayemwamini kweli unamwamini. Neno la Mungu linasema Mungu anaachilia jaribu likupate lile ambalo una uwezo wa kulistahimili. Unaona sasa asili ya Mungu wetu. Kwa ukiona Mungu amejitenga kidogo, ameachilia lile jaribu liingie kwako, amua na utambue kwamba ili jaribu una uwezo nalo. Mungu yupo kwa ajili ya ulinzi kwako wewe uliyemwamini. Mmenielewa? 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 Mungu yupo kwa sababu shetani naye, kwa shetani akiondoka tunaye Mungu hatuna. Na kama Mungu tutakuwa tumekaa naye, hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna nini. Ndio ule wakati tunaosema kwamba hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna kula wala kutokula. Yaani wakati huo wakati kutakuwa shida hazipo. Shida zipo ni kwa sababu zinamwakilisha nani? Shetani. Naomba mnielewe vizuri. Mungu yupo ni kwa sababu shetani naye. Wakorinto wa kwanza 10:13.
Mmepaona? Neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa kwanza 10:13, jaribu halikuwapata ninyi, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida. Ujumbe na hili neno na hili andiko linatufundisha ujasiri wa kupambana na tatizo ambalo linakuingia wewe kama muamini wa Kristo. Sio kidogo tu, mtume, huyu Mungu malawama watu, huyu Mungu mimi, huyu Mungu mimi. Sasa Mungu atajitukuzaje kwako wewe? Kwa hiyo ili shetani awe na ushindi, anachokifanya anaachilia roho ya hofu ndani ya moyo wako. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. Kumbe tunajifunza kuna changamoto ambazo ni za kawaida, ni za kibinadamu, kwa sababu unaishi chini ya nini? Ya jua, watu wa Mungu. Mfano wa mojawapo ya changamoto, hivi wewe tunachanganyikiwa kisa ulikuwa unasemwa na watu. Hivi unajua vitu vingine ni vya kijinga. Maana yake kwa kupitia ujumbe, asili ya wanadamu chini ya jua ni upetepete, umbea umbea, masengenyo sengenyo. Sasa wewe umesemwa tu mara hadi unampoteza na Mungu wako. Manake wewe Mungu unayemwabudu mjui. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. Kumbe watu wa Mungu, kuna majaribu, kuna mateso, kuna matatizo. Ni kawaida yetu sisi wanadamu kuyapitia. Hamjanielewa? Isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita iwezekanavyo. Mungu ni mwaminifu, yuko pamoja na wewe manake. Kumbukeni neno linaposimama zaidi, tunajifunza mara hapo kwamba kuna vitu vingine hatutaki kulalamika lalamika, kumbe ni vya kawaida tu. Kusengenywa ni kitu cha kawaida. Kwa nini ni kitu cha kawaida? Ni asili ya wanadamu. Ni kwa sababu bado tuko chini ya nini? Ya jua. Ukipita tu wataguna. Ujumbe wa leo ni mzuri. Kumbe kuna matatizo mengine ni asili ya wanadamu. Yaani ukiwa chini ya jua lazima upitie. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha nyinyi mjaribiwe kupita muwezavyo. Kupita. Mungu hawezi akaachilia tatizo ambalo wewe uwezo wako wa kiroho ni mdogo. Never. Hapa sasa tunajifunza kitu kimoja. Ukikutwa na changamoto tulia. Manake ona ni cha kawaida. Ona kwamba Yesu wa urejeo ambaye ni Kristo, nikitamka hilo tatizo linaondoka. Ndio maana yake huu ujumbe. Sokoni kule wanasengenya sana. Masokoni usiuze matunda huko. Ama maana yake ukiwa sehemu yote ya mkusanyiko wa wanadamu lazima watafanyaje? Watasema.
Na kwa nini hawa wanadamu wanasema sana? Kwa nini hawa wanadamu wanasengenya sana? Ni kwa sababu shetani yupo na ndio mwenye asili wa hayo masengenyo. Lakini Kristo anatujenga kwa imani kwamba popote ulipo wewe uliyembeba Yesu wa urejeo, akiwepo shetani, shetani lazima apigwe. Maana yake ukiona kuna kitu kimeingia, usitie hofu. Nakupa maarifa, nakupa mbinu. Unaweza kuwa unajaribiwa, unapimwa kwa wiki hilo, imani yako ya huyu Mungu wa Mwansasu ina kiwango gani kwako? Je, kakiingia kakichomi mgongoni, utaanza kulia na kumpigia mtume? Lakini ninajenga ili tuone nguvu ya Kristo na imani ya kiwango cha hali ya juu. Jaribu linapofika kwako linakutengeneza. Ndio maana tunatumia neno ni mtaji. Tunaposema linakutengeneza ni manake ni mtaji, linakusogeza mbele kiimani. Kama kimeingia kichomi, hujampigia mtume, umekemea, si utajisifu watu wa Mungu kwamba kumbe na mimi Mungu. Kwa jaribu halikuwapata lile ambalo hamna uwezo nalo katika kulikemea. Moja, majaribu hutufanya tumtafute Mungu zaidi. Andika itakusaidia. Maana yake kumbe jaribu lolote ambalo litakuingia linakupa nafasi ya kukumbushwa kwamba kumbe Mungu yupo. Tunaposema kumtafuta Mungu zaidi, maana yake utakemea wewe, unaweza kukuta saa nzima. Ukikata tamaa mapema, mtume, unaona kama ni jaribu kubwa, kumbe sio jaribu kubwa. Lakini linasema hivi, majaribu hutufanya tumtafute Mungu zaidi. Kuna watu leo hii wamefika kwenye hii madhabahu ni kwa sababu ya tatizo alilonalo. Ogopa sana kumjua Kristo kwa sababu ya matatizo. Mimi mara nyingi wasipendi. Lakini jamii tulio wengi tunamtafuta Mungu ni kwa sababu tuna nini? Tuna matatizo. Majaribu hutufanya tumtafute Mungu zaidi. Kwa hiyo unaweza kaachiliwa tatizo kwenye familia, lengo na kusudi Mungu anataka umjue na utambue kwamba Mungu yupo kuliko babu yako. Kwa ukiona jaribu linakwenda wiki, mwezi, miezi mitatu minne, kumbuka unatakiwa umtafute nani? Hilo limekuzidi, na kama limekuzidi utamtafuta mtume. Ndio maana wengine utasikia, nimeomba we nikaona ola, nimeomba nikaona ola, mtume kama ngoja tu nikupige, ni siku ya 4. Ndani yake ulikuwa unatengenezwa, unajengwa thamani. Alafu mtume mara moja tu imani inakuwa imejengeka. Kumbe wewe siku zote upo kwenye hii madhabahu, lakini kwa mtume imani ni ndogo. Mbili, majaribu hutufanya tuwe wanyenyekevu zaidi. Kuna watu hapa bila matatizo ni jeuri. Wako hapa wametulia, wajifanya wana hekima, kumbe ni kwa sababu wana matatizo. Majaribu hutufanya tuwe wanyenyekevu zaidi. Ndio maana mimi mara nyingi nasisitiza, kumbuka ulikotoka. Kuna watu wako hapa basi tu, lakini jeuri sana, jeuri. Kabla HIV haijaingia alikuwa anaruka majoka, haijawahi kutokea, anavaa vimini, ukiangalia mguu mguu mguu, na akitembea muda wote barabarani anajiona ni yeye. Nka Wako hapa kwa sababu ya matatizo. Watu wa Mungu, tumekaa hapa ni kwa sababu tulikuwa na matatizo. Hakuna ambao umekuja hatua. Unyoshe mkono ambao ulikuja tu. Nikuone leo. Nikuweke kwenye kitabu maalum. Mungu yupo kwa sababu shetani yupo. Majaribu hutufanya tumtafute Mungu zaidi. Majaribu hutufanya tuwe wanyenyekevu zaidi. Majaribu hutufanya tuwe na akili zaidi. Ukiona unasimangwa, mwambie Yesu ni Bwana. Usiku uishe, ukilala akili inakuwa. Kwa nini nasimangwa? Sio kwangu. Na kama sio kwako, natakiwa ufanyeje? Uwe na wapi? Hiyo ni akili imeongezeka kwa huo muda. Usimwazie Mungu vibaya wakati unapopitia kipindi kigumu. Usimwazie Mungu, manake ni asili ya kanisa. Wengi anapopitia hali fulani ni malalamiko tu. Huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu wa Mwansasu ndio alikuwa anasema Mungu amerejea, sisi tutatawala na kuhubiri. Wewe tulia. Simwazie vibaya Mungu. Wengi tunaishi hayo maisha. Unatengenezwa, unaongezewa akili, unawekewa unyenyekevu zaidi, unapewa juhudi ya kumtafuta huyo Mungu wa Mwansasu aliyekuahidi. Wengi ndio maisha mnaoishi hapa. Mimi si ndio nayepokea simu. Mtume, mbona mimi najitahidi sana. Unajitahidi nini wewe bwana? Unajitahidi nini? Manake wewe bado imani yako ni changa, inapimwa kwa huu wakati hilo jaribu unaopitia. Tusimwazie Mungu vibaya wakati tunapopitia vipindi vigumu kwenye maisha. Unapopitia kipindi kigumu kwenye maisha, ujue Mungu ana lengo zuri kwenye maisha yako, anakutengeneza maana yake, watu wa Mungu. Mmenielewa? Acheni tu kulalamika. Unapopitia hali ngumu, changamoto, acha lawama, acha manunguniko. Wana wa Israeli walinungunika, wakamwambia Musa yaliyo mengi, kumbe Mungu alikuwa anawajenga. Mwishowe wakasema wamekumbuka Misri, walikula nyama sijui nani. Ni ujinga. Mboga saba kuna tukanwa. Eti watu wa Mungu, chakula kikianza tu ndio unaanza kusema wewe, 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 wewe. Muda ambao chakula hakipo, mnapiga story vizuri. Neno linapotusimamia ni kwamba Mungu anaacha jaribu likupate lile ambalo una uwezo wa kulimiliki na wa kulimaliza. Kwa ukiona lolote wewe ambaye ni wa Mwansasu, kuna kajaribu kanaingia kwako, jua kwamba kajaribu una uwezo nako. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lililo kawaida, ukiwa chini ya jua lazima upitie, manake si ni mwanadamu. Umezaliwa kwenye mbegu inayoharibika, ndani yake kuna maadui chini ya jua, watu wa Mungu. Kuna watu leo hii umeokoka wanaona unalinga. Umeenda saluni, kuna watu wanaona unajidai. Ni asili ya hawa wana wa Adamu. Na tunapowajadili wana wa Adamu wenye roho hizi, ni shetani, ni mbegu inayoharibika. Sisi tumezaliwa upya kwenye mbegu isiyoharibika. Yakitukuta haya, tunajua Kristo yupo, alikufa akafufuka, maana ile nguvu kemea.
Tunda la Roho. Tunda la Roho. Tunaona Ayubu aliyapitia. Nataka kushuhudia. Si utasoma nyumbani ile ni Ayubu ngapi? Ayubu ni Ayubu 42:10. 42:10. Hey! Ayubu alipitia. Watoto wake walikuwa wanakula maisha ya Ayubu, acha kabisa. Hey. Ponda mali, kufa kwaje? Watoto wanakusumbua sumbua nyumbani, unajaribiwa ukomae kiimani. Yuko wapi yule mama wa jana yule? Leo ajaje? Hapa pepo anasema wewe tunamkomoa watoto wanamsumbua kama nini? Wanapima imani na ikagundulika na hasira. Na kama una hasira ili uonekanike umepona, lazima ujaribiwe. Na watoto hao uliozaa si wa kwako. Kuna wengi wanatoa shuhuda, utasema mimi nilikuwa napiga watoto nikifinya we, nikifinya we. Kwa hiyo watu wa Mungu, majaribu mengi yanatukarabati. Majaribu mengi yanatubadilisha. Lakini tusisahau ni imani ya kiwango cha juu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Ameliruhusu lile jaribu, anajua wewe unauwezo nalo. Jaribu hutufanya tumtafute Mungu zaidi. Wengi watu wana viburi duniani, hawaamini kama Mungu yupo. Ndio maana leo hii tunawashuhudia watu, utasikia liongo lile limtume Mwansasu lile linawatengeneza tu watu kutoka Ulembwe huko, kutoka Makoga, si wapi huko. Hizi shuhuda mnazozisikia hizi, mnazozitoa hapa, watu wanasema Mwansasu anatengeneza. Lakini watu kama hao Mungu anawataka sana hao. Wewe ukitaka kuona thamani ya Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, nenda kwa upande wa pili wa wenzetu,
watoto wa mama mdogo. Wale akizidiwa yule anakuomba hata wewe uje na Biblia. Sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Nini akakaa ndani kanataka kuondoka. Hata huyo mwenye kiburi, mwenye dharau, anayetukana watumishi, ngoja apatwe. Kupatwa kwake manake lile jaribu linatengeneza mauti. Akakaa ndani, kanajua kanakwenda, kuna maandalio nako.